Each weekend ni hizo mnazoea hizo.
By the way, mko na ujinga nyingi sana. Hiyo I'll tell you for free. KQ has a lot of nonsense. Every time delaying flight. But why? So 2 hours again. I was to catch up a business nini by 10. Literally you're telling me 2 hours again. So nitafika huko 12. My business is fucked up.
So ladies and gentlemen, kabla hatujaendelea nilikuwa nataka uangalie hiyo video uone kabisa ni video ambayo imefanyika tu jana na ni video ambayo imeonyeshwa kwa public ili kuendelea kuonyesha ule uovu ama ule uozo ambao uko kwenye airport yetu ya JKIA. Na kama KG Chipande hapa, kuna swali ambalo nataka nijiulize au kuna swali ambalo nataka tujiulize sote kwa pamoja ambao tunafuatilia especially hino story ya airport ya Kenya. Nataka tujiulize swali tu, tujiulize ni staffs wa JKIA ndio wanafaa kulaumika kwa zile service ambazo wanatoa kwa wahudumu wao, ama tuseme ni lile shirika lenyewe la Kenya Airways ambalo linatoa huduma kwa wananchi ama pamoja na wale staffs ama passengers ambao wanafaa watumie ile ndege ya Kenya Airways, ama ni serikali nzima kwa ufupi? Yani tuseme serikali imeoza in a way that haiwezi ika control whatever is going on inside JKIA, yani Jomo Kenyatta International Airport. Ni nini haswa ama ni kitu gani hasa? Nataka uweke comment yako hapo chini uniambie tu kwa ufupi, uniambie KG, mimi naona kitu ambacho kimeharibika JKIA, ama kitu ambacho kinafaa kirekebishwe JKIA, ama kitu ambacho kinafaa kifanyiwe msisitizo kwenye airport zetu za Kenya ni hichi na hichi na hichi, ndio tutapata usalama, ama ndio tutapata, nitasemaje, tutapata ile huduma ambayo ni bora, huduma ambayo tunaiona kwa wenzetu, huduma ambayo tunatamani kila mtu aipate, huduma ambayo itakuwa na usawa, huduma ambayo haitakuwa na ubaguzi, huduma ambayo haitakuwa na udhalilifu, huduma ambayo itakuwa inampa mwananchi wa kawaida ile haki ya kujivunia ya kwamba amefika zake nyumbani, amefika zake airport. Unajua sometime inafika time mpaka kama umepanda ndege na warudi zako nyumbani, ukishasikia kile kimada pale chasema kwamba "Welcome back to KJ, welcome back to Kenya, sijui this is JKIA, blah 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 blah," zote hizo. I'm sorry to say kimada, but nasema ile sauti, let's use that when you hear that voice ya kwamba unakaribishwa Kenya, unakaribishwa back home, unajua kuna ile excitement ambayo huyu mtu ako nayo, ile furaha ambayo yeah, I'm back home, sasa nimerudi nyumbani. Unajua unasikia raha, yeah, nimerudi nyumbani, alhamdulillah, niko salama baada ya kwamba nimesafiri, baada ya kwamba nimetoka huko kote, safari ndefu ya masaa 5, masaa mangapi yale ambayo umesafiria. Unajua kuna ile furaha ile normal ya binadamu wa kawaida. Sasa ile furaha ambayo tunaongelea hapo, it's like inaenda kuisha within less than 10 minutes, inaenda kuisha because once ukishashuka kwenye ile ndege, ukishatoka kwenye ile ngazi, ukienda ukiona ile foleni pale, afu ukiangalia wenzako vile ambavyo wanafanyiwa kule mbele, furaha yako ya kurudi Kenya yote inaisha pale pale. Unaanza kujiuliza, kwa nini nimerudi saa hii? Kwa nini nimepatana na hii foleni? Kwa nini kuna kitu fulani na fulani inaendelea? Mbona kwa nchi za wenzetu hatuoni hivyo? Mbona nikisafiri nchi fulani siendi wana vituko? Mbona ni hapa peke yake? Kwa nini kila wakati tunaanza kuongelelea kuhusu airport, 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 shirika la ndege la Kenya Airways? Watu wangapi ambao kuna time nilikuja nikasema hapo ya kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, because Kenya Airways kuna kitu walikuwa wamefanya amenifurahisha, but ukiangalia vile vitu ambavyo vinafurahisha wengi, the same hiyo quantity hivyo vitu ambavyo vinafurahisha wengi na quantity ya vile vitu ambavyo vinaudhisha wengi, vile ambavyo vinaudhisha wengi ni vingi kuliko vile ambavyo vinafurahisha wengi. Wallahi, hiyo ndio kweli. Juzi tu tuliona another information ya kwamba ndege ambayo ni bora imeorodheshwa ndege bora Afrika imekuwa Kenya Airways, na sio ati ndege ya abiria. Nilikuja nikasema kwamba sio ndege ya abiria ndio imeboreshwa kwa ndege bora Afrika, ni ndege za kubeba mizigo, ndege special za kubeba mizigo, air cargo, ndio Kenya Airways imeorodheshwa kuongoza bara la Afrika. Inaonekana kwamba inafanya kazi vizuri kuliko nchi zingine za majirani ama nchi zingine ambazo wana compete nazo. Nafikiri ni wakati bora sahihi kama serikali waanze kuangalia hili swala, waanze kuangalia shida iko wapi, watatatua wapi, watafanya nini mpaka watu wakirudi zao Kenya wawe wanafurahia, wanajua wako nyumbani, wako salama, they are okay, they are not being bullied. Hawakui bullied pale wakishafika na vitu vyao, sijui ambao wachajiwe, sijui kufika na simu, unaambiwa simu sijui ulipe ushuru, sijui ushuru kulipa tunajua ni kawaida, lakini isikue kambe kama yani wana take advantage ya kwamba mtu fulani amekuja na kitu fulani, ushuru, mtu fulani amekuja, wasichukue advantage, wachukulie tu ile rahisi ya kwamba ushuru ni lazima kulipa, na kama umebeba vitu fulani basi unatoa tu kitu kidogo kile ambacho utapewa mpaka receipt.
But I'm telling you that hata leo ukibeba kamera ama simu ama laptop ama kitu ambacho unajua kabisa utabeba ushuru pale kama marashi, my friend, those people watakupiga, wana calculator yao pale. Kuna mama fulani najua yuko na Mombasa pale, ako na calculator yake. Nishasafiri Mombasa some time back. Kuna mama ako na calculator yake, utasikia pa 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 pa, atakwambia hiyo kitu hapa Kenya inakuwa valued na pesa fulani, kwa hivyo hiyo kitu utailipia pesa fulani. Ba hivyo ukishalipa ile pesa unatarajia utapata receipt, na kwambia kama unataka receipt itabidi ulipe pesa fulani, kwa sababu hiyo nimekufanyia kama wewe. Sasa hiyo nikiweka kwa receipt hapa itakuwa noma kule mbele, lakini kama unataka nikufanyie kwa receipt, basi hesabu yake itakuwa hivi na hivi na hivi. Unapata ile pesa imezidi kama 3,000, 2,000, unaanza kujiuliza, sasa hii pesa ambayo na collect hapa airport sina nafikiri ni ya kulipa ushuru ama inaenda wapi? Lakini kitu ambacho hatukijua ama kitu ambacho wengi hatukifahamu ni kwamba ile pesa ambayo inakuwa collected pale, most of that amount, almost 50-60% ya ile pesa ambayo inakuwa collected na wao watu wa pale customs kwa airport, wengi ile pesa inaingia wapi? Inaingia mfukoni. And that's why Davis Chirchir, yule ambaye anashikilia maswala ya uzima ya usafiri nchini, alikuja na kusema kwamba hawa watu watakuja kuwekewa vikamera kama hii microphone yangu hapa, wekewe kijikamera in a way that maneno yote ambayo atakuwa anaongea na mhudumu yatakuwa yanakuwa recorded, na vitu vyote ambavyo viko mbele ya uso wake ambavyo yeye anaviona, ile kamera pia itakuwa ina uwezo wa kuona vile vitu in a way that kama wanataka kudhulumu mtu, kama wanataka kupiga mtu, kama wanataka kufanyia mtu kitendo ambacho sio sahihi, kama ni ndege imechelewa na wanataka uongeleshe mtu kwa utaratibu ili aweze kuelewa, because kuchelewa kwa ndege tunajua ni sawa sawa, ni kawaida. Kuna hitilafu wakati mwingine, kuna mechanical issues, kuna other issues sometime ambazo zinaweza zikaokaa ambayo ni kibinadamu tunajua, lakini ikionekana kama sasa kila wakati ndege hiyo each and every time Kenya Airways, Kenya Airways, Kenya, basi baba, Kenya Airways peke yake ndio inagoma, ama Kenya Airways peke yake ndio wafanyaji kazi wake wanachelewa kazini kila siku, ama Kenya Airways peke yake ndio inapata mechanical problems kila siku. They need to change. They need to change in order to get more customers. In order sahii kitambo almost Africa ilikuwa inajulikana kama Kenya Airways ndio ndege ambayo inapeleka watu wengi nje ya nchi, kwa sababu watu wengi hata kutoka Nigeria walikuwa wanatoka zao Nigeria, Uganda wanatoka zao Uganda. Sometime back Tanzanians pia walikuwa wanatoka zao Tanzania kama wanataka kusafiri uzunguni, wanakuja mpaka Kenya. Wakishafika Kenya ndio wanachukua Kenya Airways, wanasafiri kule ambako wanaenda. But sasa hii population imeanza kushuka, watu wameanza kupunguza ule upendo ambao walikuwa wako nao dhidi ya Kenya Airways. Kwa sababu gani? Wameona zile huduma mbovu ambazo Kenya Airways wanaziserve ama wanazipiana kwa especially kwa watu wao. Na make it worse ni kwamba watu sasa wameshtukizia, either ni Mkenya ama si Mkenya, ametoka nje ya nchi, once akiona amefanywa kituko ambacho sio cha kawaida, yajua kabisa hichi kita trend. Kwa hivyo anafanya nini? Ana record video, mwisho wa siku TikTok, YouTube, Facebook, kila mahali anapeleka. Then what's next? Dirtifying the name of Kenya Airways. They need to change. They need to change for sure. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like, and share this video.